Saidi.
Hatupati hewa.
Naam, ni kutoka tena ndani ya Julius Mix, na leo tena nimeona ni share na tutafakari pamoja juu ya video ambayo imekuwa ikionyesha moja kati ya wahanga ambao walikuwa katika lile jengo ambalo liliporomoka kule Kariakoo. Moja ya video hii ni mtu ambaye alikuwa ndani ya jengo hilo ambaye ameonekana ni miongoni mwa wale waliofunikwa na kifusi. Katika video ambayo ameshare akiwa anajirekodi, imeonekana yupo sehemu ya giza na sehemu ambayo ina ufinyu wa nafasi, huku akiwa na watu wengine na wakiwa huko chini. Yeye katika video anaonekana kama mtu ambaye anatafakari mambo katika kichwa chake, huku wengine wakiwa wanaongea pembeni. Kwa mfano, inasikika sauti ya mwanadada akisema kwamba wanakosa hewa, na mwingine akionya kwamba, akimwambia mwenzake usiseme hivyo kwa sababu serikali ipo kwa ajili ya kutuokoa. Unaposema hivyo wanaweza wakasitisha kutuokoa. Ni moja kati ya video ambayo watu wameweza kujirekodi wakiwa katika majanga hayo. Kwa kweli hili ni jambo ambalo linaweza likawa sio la, hili ni jambo ambalo linahuzunisha, linatia wasiwasi, na kimsingi zaidi kwamba serikali imekuwa ikifanya juhudi kwa ajili ya kuhakikisha wanaweza kuokoa watu wote walionasa katika jengo hilo. Pia ningependa kutoa shukurani kwa wale watu ambao waliweza kutoa msaada ama huduma ya kwanza wakati maafa hayo yalipotokea ama wakati jambo hilo limetokea. Kuna watu walionekana wakijitahidi kutumia njia mbalimbali, lakini walifanikiwa kuokoa baadhi ya watu. Nitoe shukrani kwa ajili yao, pia shukrani kwa ajili ya serikali kwa ajili ya kujitolea ili kuweza kufanikisha zoezi hilo. Pia mshukuru Mungu pia kwa kila jambo, maana anasema shukuruni, shukuruni kwa kila jambo. Na zaidi sana pia tuendelee kuiombea nchi yetu dhidi ya majanga mbalimbali ambayo yanafanana na haya ili yasiendelee kutokea tena katika nchi yetu. Ni kweli tukimwomba Mungu huwa anasikia. Basi kila mtu kwa dini yake aweze kuomba ili Mungu aweze kutuepusha mbali na mambo kama haya na majanga mbalimbali ikiwepo ya moto, maji na vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikaleta maafa katika nchi yetu. Yamkini tuweze kumaliza mwaka huu 2024 kwa usalama mkubwa kabisa. Hii ni Julius Mix. Tuendelee kuwa pamoja tukilike, kushare na kucomment.